KTN Nakuru.
So dakta, asante mwenzangu Ken Gashuhi kwa taarifa hiyo. Sasa turejelee taarifa yetu ya awali ambapo Wakristo walijumuika makanisani maeneo mbalimbali humu nchini kwa ibada ya sikukuu ya Krismasi, huku viongozi tofauti wa kidini wakikemea ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini. Isitoshe, viongozi hao wameitaka serikali kuyapa kipaumbele masala muhimu yanayowaathiri Wakenya kama vile gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Vera Moraa alihudhuria ibada kwenye baadhi ya makanisa Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jua lilipochomoza asubuhi ya Krismasi, hali ya tumaini ilijaa hewani. Katika jiji lote, makanisa yalifungua milango yao ili kuwakaribisha waumini wao kwa ibada ya sikukuu ya Krismasi. Nyimbo za kutukuza kuzaliwa kwa Yesu zilihanikiza angani. Jijini Nairobi, idadi ya watu kanisani ilizidi ya kawaida. Wanakwaya wakiwa wamevalia sare zao maalum kuongoza washirika katika nyimbo za Krismasi. Katika kanisa la All Saints Cathedral, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit aliongoza ibada. Pambo la mti huu wa Krismasi lilikumbusha sababu ya msimu. Katika kanisa la Holy Family Basilica, ibada maalum iliyojawa utulivu na ya kutafakari iliendeshwa na Askofu Philip Anyolo. Masuala mengi muhimu yakiibuliwa ndani ya kuta za makanisa mengi. Mwaka huu kanisa limejikuta katika nipe nikupe na serikali, huku kanisa likisimama kidete kutetea haki za washirika wake. Hapa visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini vilikemewa.
These are acts of darkness. These are not acts of the light. For any of those abductions in concealed vehicles or in the shadow of the unknown, only speak of us acting as agents of darkness.
So we are calling for immediate and unconditional release of our friends. We are calling for the IG of police, director of DCI, and the president himself.
We are going to give the government of this country an ultimatum of less than 24 hours to ensure that they release our friends unconditionally.
Katika kaunti ya Migori, Askofu John Ikinda wa kanisa la Pefa na Kasisi Jacob Oyugi wa parokia ya Homa Bay waliongoza ibada makanisani mwao, wakilalamikia hali ngumu ya maisha, wakiitaka serikali kushughulikia swala la gharama ya juu ya maisha.
This year that is coming be a year of a year whereby Kenyans will not indulge in corruption, but also a year that we shall embark on developments and try to reduce the taxes that has been a burden to Kenyans.
Jijini Nakuru, waumini katika kanisa la Christ the King Cathedral walifanya ibada ya Krismasi iliyoongozwa na Kasisi James Mwangi aliyewarai wa Kenya kuwa na moyo wa kuwasaidia jamii zisizojiweza msimu huu wa Krismasi, hata ingawa hali ya uchumi ni ngumu.
Tunaposherehekea Krismasi, kumbuka kufungua mkono wako kwa wengi, kwa wengine. Angalia wale ambao pengine hawana sherehe kubwa, wakaribishe wale ambao unajua they are not as privileged as we are.
Vera Moraa, KTN.
Na sasa tukivuka